Ati leo hii aje akaribishwe kupelekwa Chadema, hatukubali, hatukubali mpaka tumtesti na kitu cha ncha kali na yeye.
Alipewa pole? Nauliza, alipewa pole?
Kama ni risasi ya kichwa tumpige risasi ya kichwa, akibaki hai tunamtafutia chama, akifa ndo goodbye.
Yuko wapi yule kijana mdogo aliyesema piga risasi lakini nataka ukombozi? Alipigwa risasi, alikubali kuipokea. Wako wapi wale vijana waliojitoa kipindi cha mapigano, tena Gen Z walijitoa kwenda kupigana kwa ajili ya Kagera? Wako wapi? Si ndio sisi wenyewe wanaotuua? Leo hili Nchimbi limemaliza nani muda wake na Ejigo tayari anasubiria kufa tu muda wote. Kwa nini asijitoe sadaka ili nani ili Tanganyika ikomboe, tumuone kama ni mwanaume. Hakuna kujitilisha huruma na mimacho yake ile, hatumtaki 2000 na ngapi wala 2000 na ngapi, hatumtaki uongozi wowote. Yaani sasa hivi ni wote wanataka, yani wanatakiwa kunyongwa, sio huyo Nchimbi wala nani, wala hakuna kumwendea Polepole, sijui Polepole, sijui huyu nani, hakuna. Bora hata Polepole alijiuzuru kabla ya maafa tarehe 29. Waliokuwepo kuanzia ile tarehe 29, mauaji ya tarehe 29, wote wanapaswa kunyongwa. Hakuna kujitilisha huruma, sijui Pole, sijui yuko mbunge yuko wapi, anatetea kitu gani? Unatetea kitu gani wakati wewe ukuthubutu kuongea kusema ukweli kwamba ni kweli tumeua, tumehusika, mimi nakaa pembeni kwa mauaji kama haya ya kutisha, siwezi kuendelea kuwa kiongozi, najitoa. Kwamba eti Utanganyika sijui anataka siri zozote zile azishuhudie kutoka kwa Samia. Hakuna siri zozote kama Samia anaweza kumficha, na akiwa hapo hapo hawezi kujua chochote kile, kwa sababu anayoyafanya na yeye wanaungana, anamuunga mkono. Ndio maana anatumwa na Samia, anakubali kwenda kokote kule. Yeye ni mtumwa wa Samia, asijitoe ufahamu kwamba oh, mimi nimekuwa msamaria mwema, oh, sijui nini nini, vimafumbo hivyo ni yeye kwa faida yake yeye na uongozi na uchumia tumbo wake. Tunajua kabisa kama na malengo yake binafsi ni yeye. Asituletee masuala ya Utanganyika kwamba oh, natetea Watanganyika au mimi ndio nimejirekebisha, niko tofauti na Samia. Yeye na Samia ni kitu kimoja. Sisi hatuyatambui hayo. Atoke sasa hivi aseme mimi naomba mnisamee yote yale yaliyofanyika, nilishindwa kutoka kwa aibu, sijui vitu gani tumeua tu, mtusamee, nipeni adhabu yoyote ile, mniwajibishe wananchi, mimi nimekosa. Hapo tutakuelewa, tutajua kwamba wewe kweli ni Mtanganyika. Mtanganyika unakubali kunani kuua Watanganyika wenzio, wanakufa, wanakatwa vichwa, usemi chochote, unatumbua macho, unatumwa na Samia, nimetumwa na Samia, Magufuli aliniambia hiki. Usimjumuishe Magufuli kwenye utumbo wako, kwenda zako. Hakuna habari za Samia, hakuna habari za Magufuli kutuchanganyia ili tukuone we mwema. Tengeneza karakta yako we mwenyewe binafsi bila kumshirikisha Magufuli. Magufuli tulishamuona alitenda mema na mabaya, tumechambua kwamba huyu alifanya makubwa mengi mazuri yapi na mabaya yapi, amepita amepita na mambo yake na sifa zake. Na wewe tengeneza kitu chako binafsi, sio kama Charles Chaplin naye anakuja masuala
Wewe Mkomba wewe, nina laki yako hapa, sawa?
Aha, nitakudai. Sio nani huyu kiwaziri mkuu nacho kinakuja kuvaa kiskafu, anaenda kusikiliza mwananchi, anamwambia kabisa mtoto wangu amechukuliwa mbele ya macho yangu, alafu eti linaigiza kama Magufuli, lakini hawezi kufanya vitendo kama Magufuli, kuchukua hatua kwamba Magufuli pale pale angesema kwa nini haya yametokea na kwa muda gani na kwa nini anakuja katika OCD uko wapi na nini, angewajibishwa kila mtu aliyehusika na huyo mtu angepatikana. Lakini sasa hivi hakuna. Basi hiyo taarifa naomba OCD sijui nani chukua taarifa gani unataka achukuliwe huyo mama, wakati wewe kajikaza kwamba labda wewe ndio utaweza kumsaidia, alafu unasema mchukua maelezo sijui atafanywa nini, kitakachoendelea ni nini? Hakuna kitakachoendelea zaidi tu ya maumivu ataendelea nayo, inawezekana naye akapotezwa. Hakuna ulinzi wowote unayomlinda yule. Magufuli alikuwa anatoa ulinzi kabisa, mama utalindwa, fulani ole wako huyu apotee. Huyo Magufuli ndo tulimjua, kwa hivyo ndio maana alikuwa hatushawishiki kwamba labda tukafanya maandamano. Hicho tu Magufuli alitupa zaidi sikio wananchi, alikuwa anasikia kwamba tunaongea kitu gani, na unamwona kabisa anafanya vitendo hapa hapo, licha ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa mkandamizaji, lakini kuna vitu alikuwa anavifanya unasema yes, huyu ndo kiongozi. Tulikuwa tunasikilizwa mahospitali, tunasikilizwa kila sekta, walikuwa wanafanya wanawasikiliza wananchi kwa sababu wanaogopa Magufuli atachukulia hatua. Malalamiko yoyote akiona bango, kwa nini hapa tena anakuambia kama wewe huwezi kutengeneza choo hapa, wewe sijui nani wa hapa, kiongozi wa hapa, watakunya kwako nani hawa wananchi watakunya kwako mpaka pale choo utakapotengeneza. Kwa nini? Alikuwa anasikiliza, anajua hali ya wananchi wa chini. Nyinyi mkishakutana na vitambi vyenu huko mnajifanya kuigiza, kutuigizia kwamba oh, Sijui nani, mimi ndo niko tofauti. Hakuna, sio Tulia Ackson, tunajua madhaifu yako na mapungufu yako na ukatili wako wote, hatujasahau kujitilisha huruma, kuomba misamaha ya kujiandikisha andikisha, hakuna. Yaani wewe ni muuaji kama wauaji wengine, kwa sababu haya yote yalitokea ukiwa spika, hukuyachukulia hatua hata kidogo. Tena nimefurahi sana Mnyakyusa alivyokumbusha kwamba yani yeye akiwa kama Mnyakyusa alishindwa kufanya yale, anajifanya kusali, hakuna kusali, yani ile hofu ya Mungu hakuwa nayo. Watu wanapotea, bunge analo, alikuwa na nguvu ya bunge kwamba na uwezo wa kuchukua hatua, au watu hali ikakata, habari za kutekana zikaisha, lakini alinyamaza. Alisema kwanza kutekana kwenye inawezekana wanatekana kama vile nani Mkunda nani huyu sijui Chande alivyosema wanatekana kwa mapenzi sijui vitu gani, alikataa. Leo hii tena alikuwa mjeuri haswa. Sasa hivi wamemgeuka wenzie, anajifanya kutaka kuungana na wananchi, kujitilisha huruma. Hakuna huruma. Tulia Ackson, hakuna huruma yoyote tutakayo kuona kwamba wewe eti wewe ni mwema, ni muuaji kama wauaji wengine. Sijui Bashungwa, Innocent Bashungwa, hakuna kujifanya wewe tena ndio ulikuwa sijui waziri wa ulinzi, ulibariki kabisa kuua na ndio maana ulikubali kuwa mbunge. Ungekaa pembeni tungejua kwamba wewe ulikataa. Hakuna sijui nani huyu Nchimbi, unatoa mimacho sasa hivi unajifanya kwamba eti wewe ni mwema sasa hivi tukuone. Hamna, hizo ni triki za CCM, tushawajua. Mnataka tucheze michezo, hakuna hata Majaliwa mwenyewe. Sasa hivi CCM hatuitaki kabisa, hata aje nani, hata malaika gani atoke wapi, hakuna kutuaminisha. Tunataka serikali ya mpito, tunataka katiba mpya, tuna kila kitu kipya, ndo tunataka tusafishe kila uchafu wa kijani. Habari za kutujia na huruma zenu kujifanya mnataka kupaswa na mchinjane live, hatutakubali. Yaani mchinjane, mkatane, mfanye mfilane, hata tunawaona hivi kwamba wewe Nchimbi unadumbukizwa, hakuna kukuonea huruma, kwa sababu haiwezekani wewe Watanganyika wanauawa watoto wadogo kama watoto wako, wewe wakoko umewalinda, watoto wenzio wanapigwa risasi, afu bado umekubali hicho cheo na haujawahi kutamka neno lolote la uchungu kuwatia kuomba msamaha ama kusema yani lolote lile la kuwafariji, hakuna. Leo hii unataka kujifanya eti unaonewa, hakuna muoneane sijui nini, hatuwaonee huruma, wote wauaji. Na hilo lisamia lenu hivyo, kufeni nalo, muane, mupasuane, hayatuhusu sisi. Tunachojua CCM ni wauaji na mambo wote hatuwataki. Mi yangu ni hayo.
Sasa mimi nasemaje jamani? Nimeingilia. Mimi nasema huyo aliyomwambia Chande kwamba watu wanatekwa kwa mapenzi ni nani? Yaani unajua kuna mambo mengine ya kisengesenge sana yani. Yaani mambo mengine ni ya kisengesenge mpaka yanakera. Hivi huyo aliyomwambia kwamba Chande watu wanatekana na mapenzi ni nani huyo aliyomteka mtu kwa sababu ya mapenzi? Yaani ni nani? Yaani sisi hiyo tume yake ilitakiwa inapokuwa inaleta yale madudu iliyokuwa ameyaleta, ilitakiwa iwalete na hao wapenzi waliotekana. Sio watu wamepotea moja kwa moja hawajulikani walipo, wanakuja kutuletea ngonjera za kwamba watu wanatekwa na wametekwa na wapenzi. Yaani mapenzi yamesababisha watu watekwa, wametekwa wameenda wapi? Na hao waliowateka wako wapi? Na baada ya kutekwa kisa hayo mapenzi wamepotelea wapi? Unajua kuna mambo mengine ya ajabu ajabu ya ajabu ambayo yani hayaeleweki. Yani sijui ile pesa mimi nadhani hata ni bora hata tungepewa tu wa Tanzania ile pesa ya kuandaa ile tume tungepewa Tanzania tuitumie tu labda hata kwa kunywea pombe basi, kulikoni kupotezwa namna hiyo. Yani vitu vingine vinaumiza kishenzi. Yani kilichopo hapa, hii CCM itoke madarakani, itoke madarakani kwa sababu CCM haina adabu. Cha kwanza haina adabu, cha pili ni chama ambacho hakijielewi, hakijui kisovu vipi mambo, kwa sababu mimi nadhani kabla hata ya Moi 29 mambo yote yale ambayo yalikuwa yanapigiwa makelele ili kusovu tu mambo yasifikie yale mambo ya Moi 29, ilitakiwa ni kusovu tu. Wangefanya hizo reform then wakaiba kula. Mimi najua watu wasingeandamana, labda watu wangejifariji kwamba okay, zimefanyika reform, kuna bla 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 mbili tatu na nini, mambo yameenda hivi. Lakini kwa hiki kinachoendelea, yani wewe mjeuri bado uue watu, bado ukae brainwash watu usenge usenge kwamba watu bado wakuone wewe ni mtu una maana sana. Hicho kitu hakiwezekani. Aisee, hiki chama kilipofikia kitatuua sote, itabidi kituue sote ili chenyewe kibaki madarakani, kiue watu wote. Vitu vingine ni vigumu, hakuna mtu mjinga kiasi hicho. Yaani mtu yeye anakuvumilia, unafanya upuuzi tu, wewe kazi yako ni kufanya upuuzi tu. Yaani hakuna kitu cha msingi unafanya, ni upuuzi, upuuzi, upuuzi. Unafanya hiki hiki, akija kaa sawa, ushafanya hiki. Haya, wewe unateka watu, umeteka watu, watu wanalalamika, unawateka.
Basi hata muwajibishe basi, hata mkuu wa usalama muwajibishe, hata mkuu wa polisi au wajibishe watu fulani, hata kama kwa kinafiki nafiki, ili wananchi wako waone kweli wewe unachukia utekaji. Wewe ndio kwanza unaendelea na mambo yako mengine. Watu wanasema tutaandamana, unasema hakutakuwa na nyinyi wala nyunyunyu wala nini. Watu wanaandamana, unawaua. Unamaliza kuwaua, unatengeneza scenario zisizokuwa na kichwa wala miguu, scenario za ajabu ajabu, scenario za kijinga. Unakuja kuambia watu wametekwa kisa mapenzi, watu walipigwa risasi, mtu anakuja kuambia watu walichomana visu, walikatana na viwembe. Hivi kweli kuna kiwembe kinapasua kichwa cha mtu? Kuna kichwa kinapasuliwa na mkuki au kinapasuliwa na panga? Na hao wenye mapanga ni wakina nani? Mbona si hatukuwaona watu kwenye mapanga kwenye zile video? Zile video zilionyesha nani mwenye panga ise? Au mimi nilizokuwa naziona sio za Tanzania, zilikuwa labda za nchi tofauti. Ni vitu gani tunafanyana ise hivi? Au mimi nilizokuwa naziona sio za Tanzania, zilikuwa labda. Ni kitu gani kinaendelea? Yaani unajua mimi mpaka nimefikia kipindi nikaacha kuongea. Yaani nilikuwa napiga nondo napiga nondo, ikafika kipindi nikaacha kabisa. Nikaacha kwa sababu kuna vitu kama vilikuwa vinaniingia kichwani vinataka kunisababisha nifanye mambo mabaya. Nikaona bora nikae tu kimya nyewe sana angalia jinsi mambo yanavyokwenda. Lakini naona kila siku ni madudu madudu, yani back to back, back to back, madudu back to back, yani hakuna kupoa, ni madudu chungu mzima. Hakuna lolote linalofanyika ili mambo yaende. Yani mambo yashagoma, basi rekebisheni ili mambo yakae sawa. Hakuna chochote kinachofanyika, hakuna chochote kinachofanyika. Kazi yo ndani ya siku 100 ukutakuwa kushatufanyika, sio hiyo hiyo nini, katiba itakuanza kushughulikiwa siku 100 kuanzia huo mwezi wa kwanza mpaka huo mwezi wa sita. Ni siku ngapi leo hii? Hakuna cha katiba kufanyika, hakuna cha nini kufanyika, zaidi tu tunaona huyu anatoka huku mara anakwenda huku. Afu kitu kingine cha ajabu, hata kama sisi wa Tanzania mnatuona sisi hatuna akili, ni kweli sisi hatuna akili, tumekubali hatuna akili. Wewe kabla ya kuua watu ulikuwa unazurura nchi kibao za wazunguko, Ufaransa, mara uko Marekani, mara uko wapi, mara umeonekana uko na Mange kule wa... Umekuja kuua watu sasa hivi haujasafiri, unakimbilia kwa hao watu ambao wanakusupport wewe masuala ya mauaji, alafu bado unasema wewe sio muhusika. Kama sio muhusika, safiri nenda Marekani, safiri nenda Uingereza kama ulivyokuwa unakwenda, safiri nenda Ufaransa kama ulivyokuwa unakwenda, endelea na maisha yako kama kawaida. Si hakuna kitu kilichotokea. Tunasema vyombo vya ulinzi vimefanya kazi sawa. Nenda ulipokuwa unakwenda, yani fanya maisha yako kama vile mwanzo. Yani mbona umebadilisha mfumo wa maisha? Hata kama sisi ni wewe, lakini tunajua kwamba kuna sehemu umezingua. Kuna sehemu umezingua, na ndio maana mfumo wa maisha yako umebadilika. Hatuwezi kuwa tunakaa tunaonekana sisi ni watu fulani eti ni watu tunapinga sijui maendeleo ya serikali, sijui tunapinga sijui vitu gani. No, sisi hatupingi, lakini uhalisia huko hivyo. Hata huyo ambaye sisi tunampinga maisha yake yamebadilika baada ya kufanya jambo baya. Na watu wote tunaona kwamba movement zake zile za kusafiri back to back, huko huku, katoka huku kaenda huku kaenda huku, akishuka tu kwenye ndege, kesho unasikia uko nchi hii, akishuka kesho unasikia nchi hii. Baada ya mwezi 29 kimya. Akitoka hapo anaenda kwa wale tu waliompongeza baada ya mauaji. Ameenda Uganda, ametoka Uganda anaenda sio wapi wapi, yaani sehemu za Waarabu, akitoka kwa Waarabu kaenda Russia. Kwa nini usiendelee na ratiba zako kama za kila siku ulizokuwa ukifanya kabla? Kama kweli yani ni sawa, yani wewe ulichokifanya si ni sawa, na kuna wenzako wanaosema ni sawa, okay, toka, endelea na safari zako kama kawaida, endelea na maisha yako. Hao wazungu wanapokuwa wanakuambia kwamba oh, sisi tutakunyima misaada sio ni nini, waambie mimi sijafanya chochote, sijaua mtu hata mmoja. Wameuana wenyewe kwa wenyewe, waandamanaji wamechomana visu, wamepasuana vichwa na mapanga na viwembe, wamekatana na viwembe kwenye maandamano. Waambie hivyo wazungu. Kwa nini mnapambana sana kujisafisha kama hiki kitu hakiwahusu? Waambieni wazungu simple tu, hao watu waliotekwa wametekwa kwa ajili ya mapenzi, waambieni. Mbona maelezo yanakuwa mengi? Yaani maelezo yanakuwa mengi we, mara wana
Live inaganda hii, tumejisahau kutaptapu kutuma makopa makopa.
Wanataka kazi yao ni kusema tu, oh, wanataka kutuharibia nchi, wanataka kutuharibia nchi, wanataka kutuharibia nchi, wanataka kuharibia nchi. Kwa nini siku zote hizo wasiwaharibia nchi, waje kuharibia kipindi hiki? Yaani mharibia nchi kipindi hiki kwa nini? Mmefanya nini? Kwa nini msiwahoji wazungu kwamba kwa nini mnataka kutuharibia nchi, tumewafanya nini? Nyewe mna kazi ya kulalamika, semeni na mlichokifanya.
Semeni wazi. Leo Kigoma huku kumetokea bodaboda ameuliwa, gari limechomwa, lakini eti kesi ambayo inazungumzwa ni watu wamechoma gari. Yule mtu aliyogongwa na gari akauliwa azungumziwi kabisa, yaani azungumziwi hata kidogo. Yule aliyogongwa na gari akafa wa bodaboda azungumziwi, anazungumzia kama vijana walichoma. Na hiyo sio kwenye vyombo vya habari ambavyo sisi tunavijua, sio kina miradi yao, sio kina nani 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 nani, sijui. Tunaona tu kwenye simu tu watu wameposti, vyombo vya habari haviposti habari yoyote. Mimi ninawaambia, yani siku zote katika maisha ni bora usimame upande wa haki.
Niambie
Yani mimi ninachojua lolote linaweza kutokea kwa wakati wowote.
Sema tu acha kwamba kama unapenda nini.
Unaweza ukawa umeegemea upande fulani mbaya na mambo yakaja yakabadilika, ukakosa uelekeo.
Sema acha nikupigie nisikie sauti lakini nilikuwa jirani.
Just imagine leo hii ikatokea chama kingine kimeshika madaraka kwenye hii nchi, chama kingine kimeshika kwa nguvu hiyo ya dola, kwa nguvu hiyo ya wananchi, kwa nguvu ya nchi za nje, kwa nguvu yoyote imefanyika nchi hivi.
Na nimepiga naita nilikuwa
Wale ambao walikuwa wanasapoti maovu kwa kuongea kabisa kwenye media na wengine kwa kufanya vitendo, watakimbilia wapi?
naweka hizi nini zangu kuhanga nini, namaliza tuende.
Watakimbilia wapi? Kwa nini tu usiwe tu mtu wa haki? Yani kwa nini?
No, mbona leo unipigie basi?
Kwani sisi hapa mbona hatuna kosa? Mimi sijawahi kuona kosa langu. Mimi sijawahi kuona kosa langu kusema kitu ambacho kiko kimenyooka, kwa sababu mimi ninachokisema ni kitu ambacho kiko wazi. Hata nisingekisema mimi, lakini kwenye kila ubongo wa Mtanzania unajua hicho kitu.
Bado.
Mimi nilichokifanya ni kutoa tu kwenye ubongo wangu, kusema kwenye mdomo, umetoka kwenye ubongo, nimetoa mdomoni, lakini kwenye kila ubongo wa Mtanzania unajua kwamba hiki chama kinazingua.
Asante sana. Kuna kitu
Sasa hata ukitaka watu wakae kimya, lakini watu mindset zao ndo ziko hivyo, zinajua kwamba unazingua.
poa, kama leo tujabonga sana.
Unafikiri watu hawajui kwamba polisi ndio waliua watu? Hata kama hawasemi, unasema kwamba umewaziba midomo, wakisema watawateka. Unafikiri hata kama hawasemi wao hawajui kwamba polisi ndio waliua watu?
Poa babe.
Si wanajua? Wanajua kabisa kwamba watu waliuliwa na polisi. Hata uje useme walikamatwa na wewe, walichomwa viwembe, sio wewe walikatwa na mapanga, lakini watu wanajua aliua ni polisi.
Leo binti ya
Watu wote wanajua, Tanzania wote wanajua, yoyote, hata Taira, hata wewe VCCM anajua kwamba alioua ni polisi. Kwa hiyo wewe kuwanyamazisha watu haisaidii chochote, mwisho wa siku watu wanajua, na kinachotakiwa ni watu wajue kwamba wewe ni mbaya, hata kama watu kwambia, lakini watu tu wajue kwamba mtu fulani ni mbaya, na ndio hicho kitu ambacho sasa hivi kipo.
No, ni ile nilikuwa moodless but hakuna kitu yoyote.
Watu wanajua kwamba hiki chama kina wauaji, hiki chama ndo kinateka watu kupitia polisi, kupitia usalama wa taifa, kupitia kila kitu kibaya kinafanyika kwenye hiki chama.
Mm.
Watu wamekaa kimya, wachache wameamua kusema. Haimaanishi kwamba wale waliokaa kimya kwamba ni wapumbavu au ni watu fulani ambao hawajui. Sasa wao wanachokifanya wanatumia nguvu nyingi kutaka kuwaambia watu kwamba hivyo vitu havipo hivyo, aliyakuwa watu tayari wanajua hivyo vitu vipo hivyo, na ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika. Tunajua kwamba mliua watu, aidha tunyamaze kimya au tuseme ni kweli mliua.
Kabisa. Ndio kuna mwingine wewe.
Hata mje mtuambie wale watu hawakufa, walikuwa tu ni mazombi, walifufuka alafu wakapigwa risasi tena, kwamba hatuwafahamu kwenye jamii zetu. Sisi tunajua kwamba tunawafahamu. Kwa hiyo mimi kwa kweli yani kuhusiana na hii serikali nimeichoka. Yani nimeichoka moja kwa moja kiasi cha kwamba mimi sijui tu nifanyeje, sijui nifanye nini, lakini hii serikali mimi imenichosha kinoma noma. Hakuna kitu chochote inachokifanya. Sijui kama tuna kiongozi hatuna. Sijui ni kiongozi wetu ni nani, sijui kama kuna mtu anayejua kiongozi wetu ni nani anitajie kwa kweli. Mimi sijui kiongozi wetu ni nani mpaka leo hii. Naona tu yoyote atakayeshika maiki anachamba watu, wananchi tunachambwa. Mtu tunachambwa we, tunachambwa. Tukimaliza tunasikia kuna mkataba si umefanya fanya nini, mara si kuna mkopo sijui gani wa nafuu sijui, yani ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi. Mimi sijasikia, sijaona chochote kinachoendelea ni cha msingi. Ni watu kuchambwa tu. Yani hapa sasa hivi tunaongea, lakini kama tutaingia kwenye Instagram au tutaingia kwenye mtandao wowote utakuta ni vichambo vipo. Watu wanachambwa mtu waziri mkuu jamani. Watu nimeona huko watu wanateka, hii ni michezo. Kuna kijana mmoja wa Chadema huko nimeona ametekwa na amefungwa kabisa na pingu. Just imagine. Waziri mkuu unasema hivyo wakati watu wanadai kwamba watekaji walikimbilia kabisa usalama. Walikimbilia usalama. Hivi kweli kuna mtekaji ambaye ni raia kama mimi jeshi eti nitoke huko Niende nimteke mtu zeni raia nikimbize mimi, badala nikimbie sehemu ya kujificha nikimbilie usalama. Mimi na ni raia tu kawaida na nina silaha za moto na nisijulikane naelekea wapi. Basi hao usalama, hata kama kweli hizi haya makazi yanafanyika kwa connection au usalama ambao labda wanapewa kazi kwa connection, kwamba hata kama uwezo wao labda ni mdogo, inabidi sasa waache tu kazi, kwa sababu pia wanapata hata dhambi kwa Mungu, kwa sababu kama wewe hufanyi kazi ambayo unalipwa nao pesa, ina maana gani hiyo kazi? Inabidi tu hicho kitengo kifutwe. Sisi tungefutiwa tu polisi, tungefutiwa wewe para green matako. Sikiliza, yani hivyo vitengo vyote vingefutwa, vyote vingefutwa vyote, kukabakia tu kwamba hicho kitengo hicho kikundi cha watekaji ndo kinaiongoza hii nchi. Itabidi sisi tukiombe hicho kikundi cha utekaji kiache kuteka, kwa sababu serikali yetu imeshindwa kukipata hicho kikundi, imeshindwa kabisa kukipata hicho kikundi. Kwa hiyo tutaomba hicho kikundi cha watekaji, jamani, mwache kututeka sisi, tutawakabidhi nyie serikali, kwa sababu inavyoonekana nyie mna nguvu kuliko serikali. Mtuongoze nyie sasa, nyie ndo muwe jeshi, ndo muwe kila kitu, kwa sababu haiwezekani nyie mna nguvu kiasi hicho. Nyinyi mnaweza kuteka mtu kwenye basi mkamshusha, mkamuua, mkamtoboa na macho, mkamwagia na tindikali, na bado serikali isiwajue. Na mmemteka mtu kwenye barabara kuu ambao magari mengine yanapita na taarifa zilitoka, na mmoja wa watekaji alitoka kwenye basi. Kwa maana hiyo amekata tiketi kupitia tiketi yake, kwa nini asikamatwe mpaka leo? Watekaji ndio wanatakiwa wawe wakuu wa vyombo vya usalama, kwa sababu haiwezekani watu hawezi, yani hamwezi kufanya hivyo. Hata kama ni masuala ya kunyamazisha watu, kuna namna fulani mnatakiwa muitumie. Aongee mtu mwingine bwana, mimi nimechoka kabisa.
Usichoke kamanda, tunakutegemea.
Nimechoka.
Jeshi usiku tuna usiku wa Samia, usikose.
Jeshi akiamua kupiga nondo, Jeshi wakiamua kupiga nondo, naona ametia kivingine.
Jeshi usiku kuna usiku wa Samia, usikose. Uje ummalizie hasira zako zote. Lazima abaruzwe mchana na usiku, yaani hatumpi pumzi, apumui, akapumulie makaburini. Tunamshona kote kote,
Baadaye tutakuwa na usiku wa Samia, wa Samia kushona.
tutamshona kote kote. Yaani jeshi hapo umeongea ukweli, mimi nakuja kushangaa na wapi pale aliposema wengine ni umri ulikuwa umeenda, walikufa kwa pressure. Yaani kwamba wale ni wazee tayari, umri ulikuwa umeenda, kwa walikuwa wanadondoka dondoka wenyewe kama maembe aliyoko shambani, wakafa kwa pressure. Huo ndo
Ngoja Dachuga, kuna nani huyu Mkenya nilikuwa nataka ni watu wa nini wakasubscribe channel yake YouTube, ndo ambaye ni Sama alikuwa anasema kwamba anaposti sana nondo zetu kuanzia ile 29 nadhani ana nondo nyingi sana za muda mrefu. Akicomment hapo chini kama huwezi kupanda, nadhani wanaweza watu wakaenda kuangalia chaneli yako YouTube. Nitaka upande hapa wa subscribe. Yani ana nini, anafanya kazi kubwa sana, lazima tumpongeze kwa kweli, ni kitu kikubwa, huwa tunashindwa, wanashusha
Dona basi panda juu tusalimie.
wanashusha live zetu, wana nani, kwa hata zile mada tunazoziongea zinakuwa hazionekani, lakini huyu kaka siku napita kwenye nani yake chaneli yake jamani, nikakuta mpaka za tarehe 9 zote anazo. Kwa mpaka sasa hivi nimemwona tena chini hapa, kwa nitaka apande watu wakasubscribe chaneli yake kwa hivyo hivyo. Anaitwaje sijui, nadhani anaweza taka comment chini kama ana hawezi kupanda.
Sasa pande juu.
Ni mtu muhimu sana. Wakenya ni marafiki zetu, wanatusaidia sana sana sana, wametubeba. Kuna TV Kenya na huyu pia anaitwa TV Kenya pia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nimemwona hapa chini, nitaka apande, lakini nadhani katika kurekodi labda hawezi kupanda.
Jamani, msisahau tunakumbusha tena, tumetoka kwenye nondo, usiku ni ku fresh mind, usiku wa Samia.
Anaitwa Constable Kenya TV Lifestyle.
Alafu kesho tuna usiku wa nani? Hebu kamanda wakumbushe usiku wa nani kesho?
Kesho ni usiku wa Nchimbi, leo ni usiku wa Samia
Samia.
Najua.
Kama kawaida.
Lazima tuwabaruze, hawawezekani wakatuambia waliokuwa wanaandamana ni watu umri wao ulioenda. Kwa hiyo walikuwa wanakufa kwa pressure, kwani wamegeuka kuwa maembe au siku maembe yalikuwa yanaanguliwa? Na kwa nini wafe kwa pressure? Kulikuwa kuna tatizo gani mpaka waanze kuanguka wenyewe na kufa kwa pressure?
Simjue ni serikali ya viraza, ni usenge mtupu ulioko huko juu. Yaani kule hakuna hata mmoja mwenye akili, ala chembe chembe, yani mwenye akili za chembe chembe za ubongo. Mabongo yao yote yamejaa mavi. Wanaongozwa na ubongo, tunaongozwa na watu ambao kwenye familia zao walitoka ndo wale mataira. Unajua kila familia lazima kuna taira mmoja. Ndo wale mataira sasa waliotoka kwenye familia moja moja, ndo hawa viongozi sasa ndo wanayetuongoza sisi watu tuliosoma na elimu zetu, tumekaa tunakosa ajira, tunateseka kwenye nchi yetu, tunazunguka, tunakosa sehemu ya kuajiriwa. Wenyewe viraza ambao kwenye familia ndo walikuwa mataira ndo wanatuongoza sisi. Sisi tunaongozwa na mambumbumbu, mawenda wazimu ambao kuanzia Magufuli amekufa, hii nchi ya Tanganyika ni wapi imeendelezwa? Wapi barabara umejengwa? Wapi mradi wowote uliofanyika? Hakuna. Zaidi ya huyu mama mwenye miguu kama mtoto aliozaliwa leo anafundishwa kutambaa tate, yani kama vile alipania siku nikija kukua kwenye huo urais, yani nitafanya vyovyote niue, nitazunguka dunia nzima. Sijui hajawahi kusafiri maishani kwake huyu Samia, sijui mama yake hajawahi kumsafirisha, alilelewa tu Zanzibar. Yaani ni sasa alilelewa Zanzibar, akakulia Zanzibar, hajawahi kutolewa nje. Sasa hii nafasi aliyoitumia, yani nafasi aliyomuulia Magufuli akapata hii chansi, ndo anatukomeshea sasa kodi zetu. Anazungusha kinembe chake dunia nzima. Yaani mpaka huko Urusi unakokwenda wenyewe hawakupendi, wamekupa liua jekundu, yani kuonekana wewe ni kahaba muuaji, uliua Watanganyika wako, unakaribishwa na ua jekundu. Na una haya tu unapokea, unampelekwa kwenye makaburi eti ya mashujaa. Au ndo huko unaenda kuzika watu wetu uliowaua mwezi 29, uliwakimbiza Urusi. Kwa hiyo kule umeenda kuwekea maua. Tuna usiku wako leo, utatuambia Urusi umeenda kufanya nini. Leo usiku Samia utatuambia na umeenda kwa kodi gani. Utatueleza leo usiku kodi uliotumia kwenda nayo Urusi. Kwa nini unazunguka dunia nzima? Unatafuta nini? Unatafuta nini? Kutulipua Tanganyika? Au umeshauza Tanganyika? Utuambie. Kama umetuuzia Tanganyika yetu, tuambie tu nimeshawauza. Maana sio kuenda huko umeenda kuomba mabomu. Kasikia Sabasaba huyu tunakuja kuchukua nchi. Watanganyika ndio maana tunasema bebeni mapanga, msifikiri tunachekesha. Kashaenda Urusi huyo, kaenda kuomba mabomu huyo ya kuja kutulipua. Yaani mkimuona sasa hivi ameshaanza kuzunguka zunguka, ameshasikia Sabasaba inanukia. Kashaona kabisa Watanganyika safari wakija, matako yangu kwenye hichi kiti chenye damu sitakaa. Ndio anawashwa na pilipili ya makalio sasa na miguu. Anaanza kutafuta ni wapi ambapo siku nilioua walinipongeza, anaenda kuongeza mabomu. Anaenda kutuletea tena mabomu huyu. Hajaenda yani huyu hajaenda kiusalama na sisi, sio kwa njia njema kabisa. Hamna habari kaenda sijui kwa njia eti kwamba tuungane sijui tufanye biashara na Warusi. Tangu lini tukafanya biashara na Warusi? Sijui biashara ya madini, sijui nini kuendelea. Hakuna chochote. Lini sisi tukafanya tukawa na business na Warusi? Tangu lini? Tangu lini sisi tukaingia kwenye umoja wa business na Warusi? Kama sio kutuletea mabomu huyu. Huyu kaenda kutuongezea mabomu atuue vizuri huyu. Ndio maana nawaambia Watanganyika, andaeni silaha. Andaeni silaha, jizatitini na silaha. Yaani safari hatuji kizembe kumamayo. Yaani wewe nenda kaandae mabomu yako huko, askari wako watakufa safari kama nzige kumamayo. Yaani mabarabarani mtalokota askari kama mlivyokuwa mnabeba maiti ya ndugu zetu. Safari ya kwenye ule usemi Jaji Chande kokote ulipo. Jaji Chande, we mzee uliozeeka wewe, ubongo uliojaa mavi, umezeeka mpaka tena na kuzeeka kwako mpaka ujitambue ni mzee wa aina gani. Umechokoloa chokoloa na Samia, umetiliwa vidole vya matako, umeenda kusimama hapo. Yaani wewe mzee wale ungesimama hata na kutetea nchi, ukafa tukakukumbuka, jeneza lako tukalekea maua, tukajua kama ni shujaa ambaye alisimama na kumpinga muuaji na kutetea wananchi. Lakini we ni mbaba mwenye mvi mpaka kwenye mavuzi ya mwisho, ukasimama kabisa na kutuambia sisi kwamba tuliuana wenyewe kwa wenyewe sisi. Yaani usisahau hiyo kauli. Na hiyo lazima uje kusoma kwa mara ya pili. Nataka wewe Jaji Chande uje utuseme, usome tena, useme hivi: polisi wameuana wenyewe kwa wenyewe kupitia silaha za serikali, kwa sababu tutakachowafanya safari hii, tutakachowafanya ni bora tusambaratishe Tanganyika nzima, tuanze sifuri, kwa sababu ni kodi zetu sisi wenyewe wananchi. Ni kodi zetu, tukichoma tunachoma kodi yetu. Wananchi tunavyokuja, yani mnavyokuja wananchi ndo tunavyowapokea. Mkija nyokonyoko na sisi tunakuja nyokonyoko, mkikoki tunakoki. Yani mtakavyoleta hizo sodo zenu na sisi ndo tutakavyokuja. Sasa hivi hatucheki na nyie.
Hatucheki na nyie, mlishaua ndugu zetu, hatukubali tena mtu yote kuuliwa. Ndio maana Watanganyika nawaambia andaeni silaha zenu, silaha yoyote unaona unaweza kutumia iandae. Unajua kabisa mimi silaha nikitoka nayo Sabasaba nitaifanyia kazi, yaani silaha haitarudi bure. Yaani ni mpaka ukifika nyumbani, tukija kuwasha live tunaulizana, wewe uliua wangapi? Mimi niliua polisi 10, wewe 20. Kama wenyewe walivyoenda kujipongeza wenyewe, si walipandishwa vyeo? Unafikiri walivyoua, walivyoenda kwa Samia walisema nini? Si waliulizwa mmeua wangapi? Walioua wengi si ndio walipandishwa vyeo? Wakatolewa chuo cha kuua, wakapelekwa chuo cha juu. Wenyewe si wamepandishwa vyeo? Basi na sisi lazima tuje tupandishane vyeo, tujue kabisa kuna mwanaharakati ndio shujaa wetu ameua askari 100 peke yake. Lazima na sisi tupongezane huku. Kwani wao kila siku yaani kwao chairs kwetu vilio? Haiwezekani. Machozi safari yanaenda Ikulu. Machozi Ikulu, Watanganyika ni shangwe. Yaani safari tunageuza. Machozi Ikulu, hatulii tena. Samia utalia na kikundi chako chote, utalia na polisi wako vigagara wote. Yaani sisi huku kwetu tutakuwa ni makombolela, ni makombo kama nyie mlivyotufanyia. Nyie si mmetuambia never again? Msisahau maneno yenu. Yaani Samia, msisahau nao vibaraka wako UVCCM, nao polisi wauaji, msisahau maneno mnayotuambia. Sisi ni Watanganyika tunayatunza, yako kwenye diary. Haya maneno mliotuambia, baadaye tutawarudishia. Kila neno mlotunenea Sabasaba tunalirejesha kama lilivyo. Mmetuambia never again, sisi tunawaambia we are back again. Sasa hii we are back again, hii show hii inayokuja sasa hii tunajibu ya never again. Si mmesema never again? Tulieni show inayokuja sasa, tulieni show ina, yani safari hii jamani, wakisema tumetoka, sijui wameweka ile mabeli yao kumamayo, tunazunguka nyuma yao, beli mbele, tunakupitia kwa nyuma, tunacheza mziki wa nyuma, mkigeuka tunawe na nyie. Yaani ni kuchinja chinja, umemuweza kata shingo, kata shingo. Yaani kwanza sasa hiyo unamkata, vuta vuta picha ya ndugu yako aliouliwa au zile maiti uliona mwezi 29, vuta picha ulivyokuwa unalipuliwa ubongo, kata shingo, sambaratisha mavi na kiwiliwili mpaka watasema Samia utatuambia kwa nini uliua? Ulishindwa kukamata wale watu ukawapeleka magereza, tukajua ndugu zetu wamefungwa wako pale, kuna siku wataachiwa, lakini uliona wapeleke kuzimu, ukaona kuzimu hapafai, ukawachimbua, ukawafukia Ikulu, ukawadhibiti Ikulu, kwa sababu hapo Ikulu ndo unapolala, ukawaficha hapo Ikulu. Tunajua kila kitu Samia, wewe fanya ufanyavyo, nchi ni ya kwetu. Wewe lazima urudi Zanzibar na chupi kichwani. Tanganyika yetu tunaitaka kwa sababu hatujakuchagua. Hakuna mwananchi yoyote aliyolambisha kidole chake akapiga kura. Hakuna mwananchi yoyote aliyokupenda. Hakuna kiongozi yoyote anayesimama sasa hivi kwenye jukwaa na kuhubiria wananchi. Hiyo anajihubiria kwa faida yake yeye, lakini sisi hatumtambui kwa sababu hatujamchagua. Yaani ni nyie kwa wenyewe mmejichagua, ni nyie kwa wenyewe mnajiongoza, mnajifokea huko wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tumewachagua lini kwanza? Kiongozi gani asimame leo hii pale aseme mimi hapa wananchi wamenichagua kwa kura ya halali? Yupo asimame. Na sisi wananchi tuseme kweli tulimchagua. Yupo? Balozi tu wa mtaa tujamchagua. Balozi wa mtaa nyumba kumi kumi hajachaguliwa na wananchi. Nyie kina nani? Hamjiulizi? Mnaongoza watu ambao hawajachagua. Mnaongoza wananchi ambao waliwakataa. Ndio maana leo hii mnashindwa kuishi maisha ya huru, mnakaa kuishi maisha ya kujificha ficha. Yaani nyie bila kutembea na maskari hamko huru. Mnaogopa wananchi masaa 24 watapita na shingo. Na tutapita na shingo zenu kweli. Yaani mnakaa kwa kujihami, hamna uhuru. Kwa sababu mnaogopa nini sasa? Si hamjaua? Mnaogopa nini? Si hamjaua? Tembeeni. Unatembea na magari 100 unaenda wapi? Tembea na gari moja kama Magufuli. Tembea na miguu yako, pita Kariakoo wasalimie watu. Wewe unasema ni rais ulichaguliwa na wananchi wako kwa asilimia 98. Yaani ni watu wawili tu hapo hawajakupigia kura ufike asilimia 100. Wawili tu walikosekana hapo, nao labda ndo waliokufa. Kwa hiyo katika wale wawili ndo uliua tu watu wawili. 98 wote walikuchagua. Ukaua watu wawili tu. Kwa maana sasa wewe kama unajua kabisa unaiambia dunia umechaguliwa hivyo na wananchi wako. Kwa nini utembee na magari 100? Kwa nini upite kama kimbunga, kama ushuzi? Unapitaje kama ushuzi unavyotoka kwa binadamu? Kwa nini unakimbia mbio mbio? Pita taratibu. Siko kwenye ardhi yenye amani. Watanganyika walikuchagua, wanakupenda. Tembea taratibu, slow. Kwani unakuwa una pressure?
Yaani nchi umeishika wewe, silaha unazo wewe, kila kitu una, lakini maisha yako bado yana roho juu juu. Roho juu juu, heka heka. Si unatumudu sisi? Unaamudu Watanganyika milioni 70. Tembea na gari moja tu. Siku nyingine hebu fanya mazoezi mwenyewe ya hiyo miguu yako, kwa sababu sasa hivi umeshanenepa, sijui una mimba mpaka kwenye mapaja, sijui mpaka kwenye vidole vya ncha huku umebeba mimba. Tembea hebu, usio unatembea na magari. Tembea mwenyewe kama Magufuli, tembelea wale wamama wa maskini maskini, tembea Kariakoo pale, pita vijijini, pita wasalimie, mimi ndo rais wenu. Fanya hivyo kama unasema tulikuchagua kweli. Kama kweli sisi tulikuchagua na hujaua na umekaa kwenye hicho kiti cha urais kwa halali, Samia wewe, Samia Suluhu uliotoka Zanzibar, fanya hivyo, pita. So unaiambia dunia Tanganyika ina amani, akati wewe mwenyewe una amani, nuru ya uso yenyewe imeshafutika, mayani laana za watu uliowaua zimekujaa, unavumilia tu kusema maneno kwenye majukwaa huko, Tanzania ina amani, Watanganyika wananipenda, nyie msituingilie, hii ni mambo ya nchi. Mambo ya nchi wapi wasiingilie? Satellite zimeshaonesha wewe umeshaua, kubali umeua, nenda kanyongo, hii kazi ishe. Wewe nenda kanyongo, jitoe tu mwenyewe sadaka. Jamani, mimi niliua na ngoja nikubali wananchi, haya ninyongeni, tukunyonge tu iishe. Sikukunyonga tu kama ulivyotuua, tunakunyonga tu dakika 0 unatuachia nchi yetu. Lakini una maneno unayazunguka, unapita, unawakusanya watu Ikulu, mara umbadilishe huyu, mara umweke huyu. We unahangaika, we Samia, we unahangaika, utabadilisha mpaka utaweka vichaa ambao waliofetuka akili, utaweka hadi vichaa waliofetuka, lakini sisi Watanganyika tuko pale pale. Yaani ngoma umecheza vibaya. Yaani huu mziki, hii ngoma umeipiga utaicheza wewe. Kama ni ngoma ya Kigogo hii utaicheza wewe mwenyewe. Yaani ngoma umeipiga utajichezea mwenyewe. Sisi ndio Watanganyika. Yaani umekuja kuongoza Watanganyika ambao sio enzi ya Nyerere. Yaani ni Watanganyika hao wengine. Yaani umekuja kucheza na akili ambazo zinawaza mbele, dakika 2 mbele ziko. Sio wewe hapo. Kwa hiyo Samia, kaa kwa kujipanga. Unavyokuja hivyo hivyo hatukubakizi. Yaani tukikuona uko jukwani umesema neno tunaruka na wewe. Yaani upumui. Yaani upumui, hatukupi ukapumua, chakula hakikushuki. Agiza hata maji kutoka nchi za nje, agiza hata dunia mbinguni kule kwa shetani kule kuzimu akuletee maji unywe. Tupo na wewe tu. Fufua hadi makaburi yako, tupo na wewe. Sisi ndio Watanganyika tulioshindikana. Hatukuachi, ngoma tunacheza na, yaani utarudi Zanzibar, usitufananishe sisi na Wazanzibar. Hatuli urojo sisi. Sisi Watanganyika hatuli urojo, tumezoea kula magimbi, viazi na ugali. Unga moja kubolewa. Sisi ndio Watanganyika. Zanzibar huko kwenye urojo, kale urojo huko. Umekutana na vichwa vingine. Kama unataka kuwatawala, nenda katawale kisiwa cha Zanzibar, watu wadogo hapo. Ukiwaua waue wote. Kaa mwenyewe na mawara zako wote. Mlete rais wa Uganda pale, mlete wa Kenya, wote kaeni nao pale. Lakini sio sisi kwa sisi Watanganyika. Sisi unamuua mmoja, kesho anasimama mwingine. Unaua yani jinsi unavyoua ndo tunaongezeka. Kwa hiyo mkae kujua kabisa nyinyi mapolisi haramu. Mjipange kabisa. Yaani tunawapa live, hakuna kodi. Yaani hatuwapi, hakuna cha kusema sijui nasema kwa kodi, sijui nifiche. Nifiche nini? Yake nikamata sasa hivi hapa ananificha. Au ananipeleka kuzimu moja kwa moja. Tunawaambia ukweli kabisa. Saba saba tunakuja. Mnavyotoka nyie mnakutupokea, ndivyo tunavyowapokea. Yaani mkitukokia tu mkaua hata mmoja mkampiga mguu, tunasamba, yani nchi inageuka kuwa majivu. Yaani huko Rusia wenyewe wewe ulikwenda kuomba msaada huko, wataangalia na show ya Watanganyika walivyo. Yaani utaomba majeshi ya Urusi aje kusoa Tanganyika tena, utaleta majeshi ya Urusi aje kukusaidia. Yaani askari yako kabisa waambie safari tena, kaa nao chini, wape akili kabisa Samia. Wakiua hata mtu mmoja safari hii kwenye haya maandamano, tunageuza Tanganyika yani tambarare. Tunachoma vyote. Yaani tutachoma vyote, hatutabakiza chochote. Auliwe Mtanganyika hata mmoja. Safari hatukubali. Yaani hatuwezi tukawa sisi tu kila siku Watanganyika tunazikana. Sisi tu kila siku maumivu kwetu. Sisi tu pakikucha fulani katekwa, pakikucha sijui imekuwa vipi, yaani matatizo ni ya kwetu. Nyie mmejitenga kama vile mko kwenye kijiji chenu sasa kisiwa chenu. Wauaji kisiwa chao hapo na rais wao muuaji wamejitenga wanaendesha maisha yao. Alafu sisi Watanganyika mmekaa pale ndo kama sisi nyama choma. Mnatuzumu leo tukale nyama ya nani? Leo tuende kwenye mlango gani tukachukue? Yaani mnakuja kutuchukua kama mnaenda kununua nyama buchani. Ah, kumamayo safari hii. Aise safari hii. Hii ngoma nyingine hii.
Yaani ngoma nyingine ambayo Watanganyika, hakuna kubaki ndani, hakuna kujificha ndani. Toka nje na silaha yako mkononi. Yaani ngoma irudi nyuma. Tunaenda mpaka tukuchukue nchi yetu, bendera ije mikononi kwetu. Lazima sikio Samia akimbie. Hatutaweza kukubali, hakuna kurudi nyuma. Yaani wakituua sikio hakuna mtu kusema sijui kiki ameuliwa mtu, yani rudi, hakuna kurudi ndani. Yaani ni ngoma mwendo kwa mwendo, tunawashika na wenyewe ni kuua. Yaani adui unayemuweza, usisubiri jirani aje kukusaidia. We pambana naye hapo unavyoweza, pambana naye mpaka uhakikishe umemwaga mavi. Ndo safari tunaendelea mbele. Yaani safari walokote maiti za mapolisi tu. Yaani polisi sasa hivi kama mtakubali kupewa oda, mtakubali tena oda ya huyu ibilisi shetani mwenda wazimu, huyu kichaa wa ulimwengu. Maana sasa tuongozi na rais, tunaongozwa na muuaji, hatuna rais. Kichaa mwenda wazimu ndo tunayeongoza. Yaani kichaa kapewa rungu ndo tunaongoza. Akiwadanganya tena nyinyi polisi, akawaambia nendeni mkaue, familia zenu zitalia vilio vya miaka. Yaani majozi tuliobeba sisi sasa hivi, tunaangalia picha za ndugu zetu, hatujui walipo, tumebaki na nguo zao ndani. Na familia za mapolisi, familia zenu na nyie zitalia kilele cha maisha. Lazima ardhi ya Tanganyika, mlimwaga damu ya Watanganyika, lazima wauaji na wenyewe damu yao imwagike katika ardhi ya Tanganyika. Hatuwezi kukubali, na kila mwananchi ahakikishe Sabasaba yupo nje kwa ajili ya taifa lake. Hakuna mtu yoyote atakayebaki ndani, labda mzee asiyeona kipofu. Atakayekaa ndani ni kipofu ambaye haoni. Lakini Watanganyika wote tunakutana barabarani ili taifa ni la kwetu kwa ukombozi wote kwa pamoja. Hakuna mtu kurudi nyuma mpaka tutakapochukua nchi yetu. Aendelee mwingine.
Wewe Jacqueline, Jacqueline ongea. Mambo.
Poa, samahani, mimi siwezi kuongea, niko sehemu ambayo sio.
Bigi White karibu.
Tulia mpaka ningoja nimsindikize huyu na kibwagizo. Wewe raia sijui raia, sijui ndo raia mwema, sijui raia mkundu, una wema gani wewe? Una wema gani akati matako yako yenyewe yanafoka moshi hapo? Una wema gani? Hebu unaenda kacheze mdako kwenye likuma la Samia wenu, mbwa wewe, shetani mwenda wazimu, uliotolewa makaburini. Kuma mmako.
Bigi White karibu.
Nyege anazo Samia wenu, huyo anaenda kupeleka, anayepeleka kinembe mpaka Urusi. Kumamai.
Mambo vipi?
Habari ya jioni.
Salama, karibu.
Basi mimi sina cha kuongea, lakini kwa sababu mazingira niliyopo sio mazingira rafiki, ila tu nipende tu kusema kwamba tarehe 7 tunafanya kweli. Tarehe 7 haturudi nyuma. Tarehe 7 tunalinyanyua dude, ni lazima tuikomboe nchi yetu.
Safi. Safi sana. Kikubwa ni tarehe 7 tunatoka, hakuna kurudi nyuma. Tarehe 7 kila Mtanganyika aliyechoka na Samia kumzurulaji, maana anazurura kuliko hata kazi yake anayoifanya. Ni kwenda kukomboa nchi yetu.
Ana kazi huyo kahaba, ule shanaga kahaba anakuwa na kazi. Ana kazi gani huyo kahaba?
Makosa soko Ulaya sasa hivi kahamia Asia, Asia wenyewe watampiga nani tu za kwanza hiyo.
Jamaa eti Saudia na kwani Saudia yuko hapa juu?
Hey, Saudia umeshuka muda mrefu sana.
Upo chini Saudia, upo juu.
Uliweka kikombe. Uliweka kikombe. Ngoja ni kuinvite. Anazurura huko huko watu wa nani wa bara la Asia watampiga za
Nasikika
Guys, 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 7/7
makalioni.
hivi?
imefika.
Nasikika?
Unasikika, ulikuwa chini
Sauti
7/7
kamanda, ukahisi uko juu.
Ulale.
imefika.
Walitaka kunipeleka Shakaole wakashindwa.
Tunatakiwa tujipange vijana, yani tunatakiwa tujipange.
Kuma zetu.
Lingine, hebu hosti subiri kidogo. We hosti relax kidogo. We kazi yako cheza na mashine tu ya vinanda.
Eh,
Utajazia mwishoni wakati wa kushusha live.
asante studio. Yaani wewe nyau nyauba mkundukunuka Mkunduku jamba wewe uwenye ulokuwa na mavuzi kama vile nywele za Samia, kuma la mamako umeshindwa kama ndo kuniripoti ukaamua kuniweka kama vile ghost. Mamako mbwa wewe, kashushe kisimi cha Samia kule, nenda kashushe kinembe cha Samia mamako, kila unavyoema mwanaharamu mkubwa.
Samia mwenyewe ana kinembe, ana kinembe basi huyo au ana shimo, ana shimo.
Uende ukatiane vidole na mtoto wa Samia, mwanaharamu mkubwa, mwana Isaya. We unaikaa kwenye nchi ya watu wanaoipeleka nchi wa hovyo, unashindwa kutetea nchi yako, unatoka na vidole vyako huko umejichokonoa mkundu, unakuja kuniripoti mimi kumamamayo mbwa we.
Hawa imemuingia. Anakuja na vidole vyake alioingiza tayari kwenye makalio. Alafu anakuja kukuwekea fungus kwenye live, kwenye nani akaunti yako, virusi. Anakuletea Ebola maanina.
Naona mbona sijibii, kumbe sipo kudadeki. We tulia, muone vile.
Yaani
Mamake Samia anachambwa hadi na watoto, yaani hadi watoto wanampelekea moto.
yani usijali, leo tuna usiku wa Samia. Yaani leo tuna usiku wa Samia. Hicho kinembe chake kilichosuguliwa, leo tuna usiku wa Samia. Yaani leo ni uchambuzi wa Samia, amekulia wapi, kasoma wapi, nani alimtoa bikira. Leo tutajua vyote leo. Tuna usiku naye huyo. Yaani mchana tunamkunguta, usiku hatumpi pumzi. Yaani apumui. Yaani ni drip inaitwa kutwa mara tatu, ukiamka unayo, ukilala unayo. Yaani akifurama kote kote tunapiga. Yaani mpaka utuachie hicho kiti, utaondoka kwenye hicho kiti. Sisi ndo Watanganyika. Si ulisema tuna midomo, alafu ulisema eti siwezi kutukanwa mimi nikakaa kimya, na mimi nawajibu. Haya, njoo kwenye usiku wako sasa, njoo utujibu, tunakukaribisha. Si uko ma TikTok wewe huku unazunguka zunguka, ndio maana unaruka na akaunti zetu. Sasa usiku tunakukaribisha jamani, nyie wapelelezi, nyie wa Samia,
Mamake tunamuinvite, tunampandisha juu, yani tutamuinvite na tutampandisha juu.
mpelekeeni Samia habari, mwambie kuna usiku wake aje, hata kama yuko Urusi huko, hata kama yuko
Aje kutap screen.
Mamake lazima aje kutaptap screen.
Urusi ajiunge. Samia, tuna usiku wako leo, njoo. Yani wakina Dayona huko mpelekeeni huyo kinuka mavi wenu, mwambieni leo ana usiku wako aje kujua hapa, asikilize zake za uso. Leo tutamchambua tujue kichwa chake kina mavi au kina nini au ni taira. Alizaliwa, alitapikwa, tutajua leo maini yake ilitengenezwaje. Tena lazima tujue baba yake na mama yake walifanyaje mapenzi mpaka akazaliwa.
Hiyo inaitwa Samia Sania Boss Anas.
Lazima leo tujue historia yake leo.
Yaani Samia Day Boss Anas.
Ile manii ziliendaje? Zile manii zilienda kwa njia ya mdomo au kwa njia ya mkunduni? Lazima tujue Samia ni manii za babake ziliungwaje.
Na yule bwana wake mwenye tumbo kubwa kama kameza maiti.
Sara Juma anafanyaje hapa?
Yule mama ana makasiriko bwana, ana mtumbo mkubwa, sijui kama anajua hata kutomba yule kumamae.
Sala unasemaje?
We
Sala unasema?
Mara ngapi?
Sara, utatoa siri za kambi, shoga yangu, hatukushushi.
Sara unasemaje?
Sala unasemaje?
Kulikoni?
Sara unasemaje? Umepanda hapo ongei, sijui unaongea upande wa pili.
Sara Juma, utatoa siri za kambi, hatukushushi.
Wapo kupi? Umepiga live. Umeona sasa hao?
Mm.
Hao ndio wanaopandishwa sasa. Umeona kama hivi message
Kumara mama yako anaopandishwa kwa mfata nini?
Ngoja tumsikie, nyamaza.
kutoka hapo inaenda.
Nyamaza tumsikie.
Hao ndio wanaopandishwa. Lakini na wao wanachangia hoja. Hao wameweka mada, wachangia hoja hao. Sio tu hapo.
Mwacheni, yuko kituo cha polisi hapo, ni Mlilo alikuwa anatusikiza, twende nalo.
Tena hapa ndo Juma ni mimi hapa.
Tulia hosti.
Osi tulia.
Wewe.
Mm.
Na wewe upo live umeingia.
Sasa nini kwamba ni
Hapo sasa umeingia live, ukitaka hata hivyo kuna nini? Kutuma message hapo.
Hey, kumekucha.
Yesu na Maria. Eh.
Watanganyika,
Kumekucha.
kuna watu wamechukua simu za mkopo kwa ajili ya kupanda live.
Haya, hapo ajui amepandaje.
Jamani, hao ni nini wanaopenda.
Mama Raji anamwelekeza mama,
Anamwelekeza jamani, live zinapendwa hizi.
anamwelekeza jamani.
Hamna mtu alomshusha, ameshuka yeye mwenyewe.
Anamwelekeza jinsi ya kuwa, yani ya kuwa kuchangia, ukitaka kutaputapu.
Kashuka mwenyewe au
Maana
Sara, ukitaka kuchangia, ukitaka mpe baba watoto njoo upande tena hapa juu.
imekuwaje? Karibuni, msipigane tu punyeto huyu.
Njoo. Jamani, jamani, mtufollow hapo, mfollow Saudia, mfollow Amkomba, ni follow usiku na Msabri.
Mfollow mkomba jamani.
Kuna usiku wa Samia. Sasa usipo wafollow watu huwezi kuiona live yetu usiku wa Samia, utapitwa. Yaani lazima historia yake kwanza. Leo tunaongelea mada ya Samia kuu. Mania baba yake ilipita njia gani? Tunataka kujua mama yake alimeza. Tunataka kujua ilipita kwa njia gani mtoto akatungwa. Yaani leo tunamchambua tujue kwanza alikuwaje kuwaje, alizaliwa yupo mzima au premature au aliwekwa kwanza, alizaliwa kabla hajatimiza miezi 9. Yaani tutajua, hatuwezi kuongozwa na bogus tusijue historia yake iko wapi. Lazima tujue alishaugua, lazima tujue Saudi aliugua ukichaa au ana virusi vya ukimwi, mpaka tujue.
Mimba yake iliingia yule Wazee wapenda kula mavi. Yule baba yake alikuwa anamchokonoa mama yake mkundu kwanza, kafira wakati wa kukojoa ndo kaenda kukojoa na mavi juu. Ndio maana Samia akili yake kama mavi, hana akili. Wewe unapewa hadi karatasi usome pale, lakini unaacha kusoma ulivyopewa kwenye karatasi, unashika viuno unaongea vyako.
Amna Saudia, unajua nini babake alichokonoa mkundu, alivyotoa akaingiza mdomoni akamtapikia mamake kwa mdomoni.
Kenge
Kwa kuna zingine ziliendaenda kwa njia ya
Mary Magic,
na
mdomoni.
Mary Magic karibu, Mary Magic karibu.
mimavi juu.
Mnamaliza uhondo sasa jamani.
Mary Magic karibu.
Kunogewa, bora hosta tukatishe tu kwa sababu uondo unaenda kuisha. King kama hapo chini ninavyokuona unavyorukaruka.
Kwa kweli.
King leo bando lako vizuri lijae.
Hapo ndo atachangia.
King ndo biashara zake.
Hapo ndo atachangia sauti atatoa.
Yaani mimi nakwambia leo haendi kokote hapo, kifurusha na kitunza kwa ajili ya usiku.
Yaani hapo sauti na magifti atatoa.
Amkomba tumepata hosti kweli. Kwa hosti tu hey, tunaye. Hey.
Hosti tunatamba naye.
Osti kamili.
Sio kwa nani, kwa kunogesha huko.
Osti kamiksi cha Arusha na Mjamaika kubabeki.
Nono, nipo kanisani, nipo kanisa la Katoliki hapa, niko live, ipo kwenye nanili, live ipo kwenye keyboard, tulieni, live ipo kwenye keyboard.
Afu hosti unajua umevaa hosti. Hosti ngoja basi, inabidi usiku wa Samia utufungulie sasa, sijui na sudo gani, kwa sababu watu wa wote wamesha kufollow wewe na wanajua usiku wa Samia, inabidi wewe ndio utawasha live.
Hapo hapo tambamanza hapo hapo. Samia si nitampandisha hapa juu tumchambue. Hiyo muhimu.
Ah, okay poa.
Yaani atakuwepo mgeni wetu, adui wetu Samia Suluhu Hassan anakuja kupokea za ndani ya kapeti kuanzia alivyozaliwa mpaka juu. Yaani hiyo ni kumchambua kuanzia yani hadi ndani ya utumbo. Kuma yapigwa msasa, kuma yapanda, yani leo mtazisikia.
Mbona unamalizia hapa? Hosti wa moto amkomba, mchukue mwambie hosti wako akapumzika, haiwezekani. Hosti akawa wa moto kiasi hichi.
Mbona kachachuka kiasi hicho?
Hosti,
Wazazi wake Bimsumi walikuwa
kuanzia saa hizi siwezi kuishi bila wewe host.
Samia mimba yake nasikia kwanza ilipatikana makaburini.
Hosti alishakaa studio, kwa hiyo msishangae anavyochekesha vinanda.
Mimba ya Bimsumi Samia Suluhu Hassan ilipatikana makaburini.
Jamani, leo tutakuwa na usiku wa Samia, tunamchambua mpaka alipofika Urusi kafikaje. Kilichompeleka kapokelewa.
Mwanga yule
Jamani, hebu tucheke kwa mashine. Samia, jamani, leo tunamchambua kwanza Samia. Samia kapokelewa na mjumbe wa nyumba kumi, kapokelewa na mjumbe wa nyumba kumi, kapewa maua nani mekundu ya kuomboleza kwa
akitoka hapo aende na Marekani.
Maua mekundu kudhihirisha kwamba aliua Watanganyika. Kwa hiyo leo tuna usiku naye, atatuambia huko Urusi kaenda kufanya nini na kwa nini apokelewe na mjumbe wa nyumba kumi kumi na sio rais. Hapo na wafanyakazi wa Ikulu, badala apokelewe na mawaziri wale wafanyakazi wasafisha Ikulu kumanina, wakampa na ua jekundu kumamayo kwa kumshiku kwamba
Mimi nakwambia Dachuga, Dachuga,
kukumbusha damu ya ndugu zetu.
wewe ni muuaji.
Kama mnakumbuka kuna viongozi zamani waliendaga
Bimsumi mimba yake imeigunduliwa
Saudia unamaliza
kuhudhuria msiba fulani hivi.
makaburini, kwa hiyo ndo maana
uondo, Saudia unamaliza uondo,
Viongozi wa Afrika
anawaza kuua.
Saudia tulia.
kuna kipindi fulani walienda kuhudhuria msiba fulani hivi, walipakiwaga wote kwenye basi moja. Ndo kama leo Samia alichoenda kufanyiwa.
Walivyoenda kuumbuka kule, anapenda sherehe yule.
Ehe, na yeye kafanyiwa hivyo hivyo.
Walitiwa wote kwenye basi moja, afu wale wale wa kule, yaani viongozi wa Afrika
Kwanza Urusi sijui kwa nini wanachelewa wasilinyonge huko huko wakalizika huko huko.
Ukraine wakosee bomu litue kwenye makalio yake pale.
Ehe,
au kumamake
Kwenye ndege yake.
alipofikia.
wamtegeshee bomu arudi nalo lilipuke, yaani ikifika airport Dar es Salaam kumamake iachike. Kumamamake wallahi.
Nyege tu zimempeleka yule, hana lolote. Bwana wake bwana ana mtumbo kaa pipa.
Ila nyie watu au ndio usiku wa Samia umeshaanza.
Yaani hii ni introduction, hii ndo intro.
Yaani picha kamili baadaye.
Usiku wa Samia umesha
Picha kamili baadaye.
Mi nataka Irani ikosee kurusha bomu imrushe kwa matako.
Ah, Ukraine si ndo wanapigana na
Sasa Bimsumi vitu vyenyewe kashapiga bei vyote.
Ukraine, yani sijui kwa nini ikosee tu ipite pale Urusi fya, afu ipite na Samia kichwa chake, yani kichwa tu kiondoke nacho.
Kwanza kaishiwa
Bimsumi kwanza dachuga, Bimsumi vitu vyote alishagawa, Waarabu wa China kawapa. Sasa hivi sio anaenda kupeleka matako yake kule. Sasa anampa nini Mrusi?
Ndio maana Putin kamshtukia akasema huyu kaisha niletea maradhi hapa, maana haiwezekani Zimbabwe sijui wapi, Uganda sijui wapi, kakitembeza wewe anaenda kumpelekea kichwa chake huko. Hakuna huko, hawapokei mdangaji. Aidha labda umeenda kuenda kupeleka mlima Kilimanjaro, sijui kamuuzia yule bebi wake aliyeigiza naye.
Bilinganya tumbo hapo hapo, tako hapo hapo, tako lenyewe hata sisi.
Yaani
Lakini ile sura
Jamani.
umeona alivyokuwa anatembea?
mmeiona mlipo, hebu ngoja.
Umeona mpaka pale anavyoelekezwa nenda kashike ua.
Ile sura mmeiona kipindi ameshuka pale kwenye ile ndege yake ya mchongo.
Yaani ajielewi kama limsukule vile, kama lisukule
Alitaka
Ajiamini.
linapelekwa.
ni kama alitaka kudondoka.
Oya, ile sura nimeiona amekaa kama soko, yani sura imemshuka.
Alitaka kudondoka kama alikuwa anajisikia kizunguzungu. Mimi nimemwona kama hajielewi.
Yani sura imemshuka kama vuzi la Masai.
Mmemwelewa? Mmemwelewa?
Masai anavuzi.
Akawa anaogopa wale wajanja, inawezekana akamlewesha, inawezekana akamlewesha kisha
Masai anavu.
Alafu nye makamana naona ndo mnaanzisha hapa hapa, mnaendelea, mtajikuta ndo mnaendelea hapa hapa na Sudo.
Abiria.
Yaani navyoona mnapoelekea usiku wa Samia mnauvunjia hapa, nawaona kabisa.
Tunaongea jamani, tunanogewa.
Na wakati tunatoa taarifa ni tangazo.
We Chuga, hebu niambie kwanza uliona wapi Masai hana buzi?
Eti Masai hana buzu. We Masai ulimuona wapi?
Masai hana vuzi hosti, hapo umekosea kidogo.
Wewe ulimuona, lakini Wamasai hawavai chupi, inawezekana
Uliona wapi kwanza?
Wewe Masai walikuwa wanaruka
Hebu
kaona.
pale mziki siku ile
Sasa si hawavai chupi nikaona.
wewe Masai walikuwa wanaruka pale wamempokea yule shoga mwenzao Rio Fernandez pale airport. Au mmesahau? Wanasema Tanzania raha, Tanzania raha, Tanzania raha, wanaruka ruka pale.
Alafu yule
Wamasai wa mchongo wa bei ya jioni.
Leo Fernandez na akawaona kama misukule, kama vile nimeletewa wale walioitoa masoko mtu, akawa anashangaa tu anavyorukaruka yanajiaibika.
Achana na hapo, achana na hapo.
Ni mijitu ambayo ardhi yao imechukuliwa.
Leonardo sijui Leonardo, unajua kuna Wamasai wa mchongo na Wamasai wa kweli.
Hivi
Wamasai wa kweli siku zote wanakuwaga wanaonekanaga tu wachafu wachafu, wamejaa vumbi mpaka la mkundu. Alafu leo mletee Mmasai kang'aa, Mmasai kapaka rangi ya mdomo tangu lini?
na
Eh? Tangu lini Mmasai akapaka wanja?
Masai ni yule ambaye kaondoka na kichwa cha Mchina. Masai ni yule aliyeondoka na kichwa cha Mchina.
Tangu lini Masai akacheza taarabu?
Eh.
Tangu lini?
Masai ni wale walioondoka kichwa na kichwa cha Mchina.
Masai anaruka anarukisha kichwa fuku anakata kiuno. Tangu lini Masai akanyongesha kiuno? We koma Samia we.
wanawake wanalalamika makalio hawana, shepu hawana. Joyce Owowo kabeba makalio, yuko anacheza
Kabeba ya watu
Alafu Joyce wewe mbona amepatana makalio yule naye kama anamwagilia matakoni.
mziki na nilia Arusha. Hebu
Ngoja,
Analeta sana matakani
mwangalieni Joyce Owowo ule
Joyce Owowo hajabeba makalio tu, kabeba na akili za viongozi wote ziko matakoni kwako. Ukienda kupokonyoka wanaweza kupata akili zao.
yule na uchizi wake wa kujifanyia wao, sijui namleta huyu namleta huyu, siku atakuja kuleta jaksheni ampige vitasa vya mapumbu.
Samia leo unalo, utatuambia huko umeenda kuchokonolewa na nani? Kwanza yule kwanza hakutaki, kwanza huyo rais mwenyewe hakutaki, unamng'ang'ania twende ni king'ang'a.
Rais mwenyewe kamnyali. Kamnyali.
Fernando kala milioni zake 400 hajaposti picha hata moja. Mamae.
sio milioni
Nasikia raha.
Amina.
ame.